Yes, ni Jumapili nyingine tena kama kawaida, karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama PM Online. Kubwa zaidi ni kuambia tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele na uwe mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kubwa zaidi ni bado kinajadiliwa kile ambacho kimetokea jana pale visiwani Zanzibar, Guantanamo Bay, sehemu ambayo wananchi waliweza kuambulia alama moja dhidi ya Al Ahly pale nchini Misri. Sasa bado ugumu upo na kila mmoja amekuwa akizungumza kwa namna yake baada ya JS Kabylie na FAR Rabat mchezo kuweza kumalizika kwa FAR Rabat kupata alama 3 na yeye kuweza kufikisha alama 5. Ali Shaban Kamwe baada ya mchezo, nikukumbushe, aliweza kusema kwamba moja kati ya mchezo ambao wanaotazama kama mchezo wao fainali ni pamoja na mchezo kati yao dhidi ya FAR Rabat. So ni mchezo ambao utakuwa ni noma kwa upande wao na ni mchezo ambao utaamua nani aweze kusogea mbele na nani aweze kusalia pale ambapo yupo na mwisho wa siku kuishia katika hatua hii ya makundi na sio kwenda kwenye hatua inayofuata. Kumbuka Yanga na mchezo dhidi ya FAR Rabat pamoja na JS Kabylie. FAR Rabat kumbuka walipata kichapo wakiwa katika dimba la Guantanamo Bay pale New Amaan Complex, lakini pia JS Kabylie wananchi waliweza kuchukua alama moja dhidi yao. So ni mchezo ambao utakuwa ni noma kabisa kuelekea kwenye mechi hizo za marudiano. Sasa kuna matamko mbalimbali ambayo yameweza kutolewa na wachezaji wa Dar es Young Africans baada ya mchezo ule kuweza kumalizika. Moja kati ya kiungo fundi, kiungo wa moto kweli kweli, ambaye ameweza kutoa zile kauli za kwamba Aucho tunamisi, Aucho hayupo, Aucho nini, Aucho A, Aucho B. Mambo yamebadilika kwa sasa hivi, na huyu si mwingine ni Damaro ambaye alisajiliwa katika dirisha hili dogo la usajili akitokea pale Singida Black Stars. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna tamko ameweza kulitoa baada ya mchezo ule wa jana. Ameandika hivi, though ameandika kwa kimombo lakini nitakutafsiria pia na kwa Kiswahili kile ambacho ameweza kukimaanisha. Ameandika hivi: we wanted better than that but God didn't want to see you next time inshallah. Umesijui umeelewa hapo? We wanted better than that but God didn't want to see you next time inshallah. Tulikuwa tunataka kitu bora zaidi lakini Mungu alitaka kutuona tukipata hichi ambacho tumepata, so tutaona tena insha Allah. Ndio kile ambacho ameweza kukiandika Damaro, na nimeweza kuona comments zikiwa nyingi, watu wakiweza kumsifia. Musa Mwakisu ameandika kiungo wa dimba la moto. Nimeona official K4 ameandika kiungo wa boli, unajua mpira, kiungo haswa. Mtu sana Damaro, kiungo unapambana mno, kiungo kabisa. Damaro deserve than it, it's better Keda. So comments zimekuwa ni nyingi, lakini sio Damaro tu ambaye ameshaandika kitu kuhusiana na mchezo wa jana. Nimemshuhudia pia hata Ibra Bacca ambaye ndo alifunga bao la jana, naye pia akitumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuandika kitu kwa ajili ya wananchi ambao wamekuwa wakisapoti timu yao. So Bacca ameweza kuandika hivi ujumbe ambao naona umeweza kupendwa mpaka na Engineer Hersi Said pamoja na Ali Kamwe na watu wengine kibao ambao wameweza kudondosha comments zao. Ameweza kuandika alhamdulillah, umoja wetu ndio tumaini letu, akaweka emoji za kushukuru pamoja na emoji ya jezi ya nembo ile ya mtandaoni ya Yanga. So hapa nimeona pia comment nyingine anaandika wewe jamaa uko fiti, nimeamini pale uliporuka juu ukatua kama ni mimi mkono sina, mpaka refa akasema pumzika kidogo, uko fiti sana. So hizi ni comment ambazo zinaonyesha kabisa watu wana ikubali timu yao na ni kitu gani ambacho wanakitaka. Nimepita kwa Engineer Hersi, nimeona hajaposti kitu chochote. I hope anajua kabisa chochote atakachokiandika kwa wakati huu ni habari kubwa, ukizingatia pia matokeo ambayo yameweza kupatikana. So ngoja niende nipite pia kwa Boka nione kama Chadrack Boka ameweza kuandika chochote. Unajua watu wanamzonga sana kijana baada ya kuweza kupata matokeo yale jana. Boka pia hajaposti chochote. Post yake ya mwisho ambayo alipandisha ni Januari 16. Ngoja nipite kwenye comment maana wana wamekuwa wakirudi na kuandika try volleyball bro. Beki ya mpira wewe mdoli wa kuchovya, Piga pasi zenye kusababisha magoli, sio unakimbia kimbia tu uwanjani. Mtu mkubwa Balla Conte. So comment zipo kiasi za watu ambao wana comment kile ambacho kinaendelea kwa upande wake, though pia amekuwa si mtu ambaye anapata impression kubwa kihivyo kupitia na kile ambacho amekuwa kikiposti. So ndo hivyo, let's wait and see ni kitu gani ambacho kitaendelea, lakini Chadrack Boka yupo kwenye wakati mgumu kwa kweli kwa sasa hivi, kwa kuwa wananchi nao kuna namna kama wanaona kijana, mkuwa makini usije ukatuzingua tena, mambo yatakuwa magumu zaidi. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na wewe mshikaji wangu kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time, it's PM Short.